Kwa jina langu naitwa Claudia Mlowe, ni afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Igunga. Nipo hapa kwenye shamba la mkulima ambaye ni Kulwa Mayombi. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuelezea jinsi mkulima huyu alivyoweza kujinusuru kimaisha hadi kufikia mahali hapa ambapo shamba hili linaonekana. Mkulima huyu ni yupo katika halmashauri ya wilaya ya Igunga na hili ndio shamba lake ambapo kama linavyoonekana. Hili shamba lake ni shamba la alizeti ambapo ameweza kulima alizeti kupitia mkataba ambao amefunga mkataba na ASA kwa mkulima wa mbegu za alizeti katika halmashauri ya wilaya ya Igunga. Mkulima huyu ni mkulima mfano katika wilaya ya Igunga kwa sababu ameonesha nia ya kuweza kulima kama alivyokwisha kueleza, ameweza kuonesha nia ya kuweza kulima ekari 200 katika hili eneo kwa ajili ya kuweza kunusuru kilimo cha alizeti ili upatikanaji wa mbegu uwe wa kutosha. Na mkulima huyu ameweza kuwa kielelezo katika halmashauri hii ya wilaya ya Igunga. Kwanza kabisa ni mkulima kiongozi, tunaweza tukaita kwamba ni mkulima kiongozi kwa sababu alikuwa akishirikiana bega kwa bega na sisi maafisa kilimo kuhakikisha kwamba anazifuatilia zile kanuni za kilimo bora kinachotakiwa katika ulimaji wa kilimo cha alizeti. Amekuwa akitumia sana sisi maafisa kilimo katika kuhakikisha kwamba anafanikiwa katika shughuli zake. Kama tunavyoona eneo lake hili la alizeti linavyoonekana, ameweza kupambana sana toka wakati wa kulima kulingana na hali ya hewa ilivyokuwepo mwaka huu, lakini mkulima huyu alikuwa kila hatua akishirikisha maafisa kilimo ili kuhakikisha kweli anafanikiwa. Na tunavyoona hivi, nilivyojaribu kutembea na kufanya tathmini kwa jitihada zote alizozifanya, huyu mkulima ana uwezo wa kupata kuanzia gunia 8 hadi 10 kwenye ekari moja. Na hii yote ni kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa mwaka huu sio nzuri, lakini ingekuwa hali ya hewa ni nzuri zaidi angeweza kupata zaidi. Sasa ni wito hata kwa vijana wengine, huyu mkulima tayari yupo tayari kwa ajili hata kufundisha na vijana wengine ili waweze kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Na hivyo basi kwa vijana wote ambao mpo pengine vijiweni, mpo katika sehemu tofauti tofauti, hebu tujiunge na mkulima huyu ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja na tuweze kuzalisha kwa tija. Kama ofisi ya kilimo tunashauri kwamba tuongezewe kulingana na idadi ya maafisa kilimo. Katika wilaya ya Igunga idadi ya maafisa kilimo tupo wachache sana. Hivyo kama serikali tunaomba tuongezewe maafisa kilimo ili walau wakulima kama hawa wafikiwe kwa urahisi zaidi. Ndiyo tuna afisa kilimo katika kata hii, lakini afisa kilimo huyu anasimamia kata tatu. Kwa hiyo kuzunguka katika kata tatu afisa kilimo mmoja na kuweza kumfikia mkulima mmoja baada ya mwingine inakuwa ni kazi ngumu. Na kama wapo wakulima ambao anaweza kajitolea kuweza kuzalisha mbegu, amefunga mkataba na ASA akazalisha mbegu za kuweza kuwezesha upatikanaji wa mbegu. Hivyo basi tunaomba kwamba tupatiwe maafisa kilimo wa kutosha ili tuwe na uwezekano wa kuwafikia wakulima hawa kiurahisi zaidi.